Ametambulika kwa jina la Humud Abdulrahman mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa Fuoni Nyumba Moja, amefariki dunia baada ya kuzama baharini maeneo Forodhani wilaya Mjini Unguja. Tukio hilo limetokea majira saa 1 za usiku wakati kijana huyo alipokuwa akiogelea na wenzake maeneo ya Forodhani karibu na Tembo Hotel kuzama baharini na kufariki dunia. Akizungumza juu ya tukio hilo, Sergeant Shah Vuaihani kutoka kitengo cha uzamiaji baharini, zimamoto na uokozi Buyu amesema wamefika eneo la tukio tarehe 14 mwezi wa 12 2025 na kufanikiwa kuopoa mwili wa marehemu huyo tarehe 15 mwezi wa 12 2025.
Kwa majina naitwa Sergeant Shahabu Waihani kutoka Diver Unit Buyu. Jana mnamo majira saa 1:05 tumepokea taarifa ya kuzama kwa mtu maeneo ya Forodhani Tembo Hotel. Baada ya kufika eneo la tukio, hali haikuwa rahisi, haikuwa rafiki kulingana na mazingira ya eneo husika, na imetubidi zoezi tusitishe mpaka siku ya pili ya tarehe 15. Tumechukua hatua za uokozi na kuweza kufanikiwa saa 12:42 kuokoa mwili wa mwenzetu. Sambamba na hilo, tumewakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa hatua zaidi.
Akithibitisha kifo cha mtu huyo, Daktari Daudi Jabir Daudi wa kitengo cha uchunguzi kutoka hospitali ya Lumumba amesema amepokea mwili wa mtu huyo na kuufanyia uchunguzi na kuthibitisha kuwa amefariki dunia.
Tulipokea maelezo kwamba kuna mwili ulizama jana majira ya jioni. Kwa msaada wa kikosi cha zimamoto na uokozi wameweza kuona mwili leo asubuhi na kuweza kufikisha kwenye kitengo cha mochwari, na tayari tumeshafanya uchunguzi na mwili tumeshakabidhi ndugu kwa sababu ya mazishi.
Naye mjumbe wa Sheha Shehia Shangani Masudi Silva amewataka vijana kuacha kuogelea hususan muda wa usiku.
Mara nyingi sana sisi huwa tunafanya kazi huku pwani kutokana na masuala ya ulinzi huku na usalama, na hasa hususan mara nyingi sana tunakuwa tunawaeleza vijana wetu wa wadogo wadogo, hasa usiku wasiogelee, na wengi sana waliokuwa hawajui kuogelea tunakuwa tunawapa ushauri sana.
Nikiripoti Asma Mohamed.